Alichokifanya Harmonize, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea hapa Afrika Mashariki siku ya jana, ni kama kujibu kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya siku ya juzi. Nitakujuza hapa kwa nini. Kwanza kabisa, hebu nisaidieni kuambia wale watu ambao mnaona kabisa wamekaa kizembe, wamemido Simba anaunguruma behind the MIC right now, wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Harmonize siku ya jana, as you know, alivujisha moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake inayokwenda kwa jina la High School. Ngoma hiyo bila shaka itaitwa Single. Ni wimbo fulani mzuri kweli kweli, wimbo wa reggae, lakini hii ni baada ya Diamond Platnumz siku ya juzi, kama unakumbuka, alitoa kitu fulani hivi kama kijembe, ni kama alirusha jabari upande ambao watu wengi walitafsiri kwamba utakuwa ni upande wa Harmonize. Alimrushia Harmonize kitu kizito kichwani. Lilikuwa ni kama jembe hivi, sio kijembe, tuseme ni kama jembe. Alilirusha upande ambao watu wengi walihisi kabisa ni upande wa Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize kutojaza sana, I mean kutojaza watu wengi sana kwenye baadhi ya show zake anazozifanya huko nchini Marekani. As you know, mpaka sasa anaendelea na ile USA tour yake. So kuna baadhi ya show anapata watu wachache, kuna baadhi ya show anapata at least, as you know, ndo mara yake ya kwanza kwenda huko nchini Marekani. So mimi naweza nikasema kwa upande wangu ni mwanzo mzuri kwake. Diamond Platnumz obviously lazima kidogo ajaze, kwa sababu sio mara yake ya kwanza kwenda kufanya shows huko nchini Marekani, na ni msanii mkubwa sana hapa barani Afrika. So lazima tu kuwepo na utofauti kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Sema watu hawataki kukubaliana na hilo, inabidi ukubali tu, huyu ni msanii mkubwa Afrika, anajulikana. Harmonize pia ni msanii mzuri sana, ila linapokuja tu swala la kumkompea na mtu kama Diamond, hapo ndo kidogo watu wanapofeli. So anajitahidi kwa upande wake, sema tu watu wanaona kama hamna anachokifanya kule wanapojaribu kumkompea na wasanii wengine wakubwa. Kimkompea na wasanii wengine wakubwa linakuwa ni jambo lingine, lakini yeye kwa upande wake, cause ndio USA tour yake ya kwanza, anaweza kusema anajitahidi sana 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 tena sana. So Diamond ni kama alirusha dongo upande wa Harmonize, lakini lilikuwa na ushauri ndani yake. Alisema kwamba wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki basi mjitahidi kutoa ngoma nzuri ili mtakapoenda kufanya shows huko nchini Marekani basi mjaze kama yeye pengine anavyojaza. Mjitahidi kutoa ngoma nzuri. Nisikilize vizuri. Mjitahidi kutoa ngoma nzuri au ngoma kali ili kusudi mnapoenda huko nchini Marekani basi mjaze, msishie kupata watu wawili watatu. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakimaanisha kwenye yale maneno yake. Sisi hatunaga mambo ya kupinda huku na huku na kule, tunaenda straight. Harmonize siku ya jana akajibu kwa vitendo. Alijibu kwa vitendo kwamba ndo kitu ambacho pengine alikuwa anakimaanisha kwamba ngoma kali tunazo. Alivujisha moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya High School. Ngoma hiyo bila shaka inaitwa Single, na alijirekodi akiwa anaimba. Msikilize hapa.
'Cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. So many bitches only wanna be with me. I don't know who is real to me. I used to play two girls at the same time. Threesome, it's awesome. Now I the reason why me at the time. I don't wanna waste somebody's time. I just wanna get you love me or you love my paper. I need a girl to be my wife.
Na haya yalikuwa ni maneno ya Diamond. Msikilize hapa.
And we'll be celebrating his life. Miaka yake 50, sio mchezo. Hiyo miaka 50 amepambana kwa pambana nyinyi wa Tanzania pia, mkija huku mfanye mambo ya maana. Sasa toeni nyimbo mkija mjaze.
So ukijaribu kusikiliza utagundua kabisa Harmonize aliamua kujibu kwa vitendo baada ya Diamond kuongea maneno yale kwamba jitahidini kutoa ngoma kali. Alikuwa anaonyesha kwamba ninazo ngoma kali pengine store na vitu vingine kama hivyo, cause ilikuwa tu ni baada ya Diamond kufanya vile naye akaamua kufanya hivyo. Watu wengi naona wameipenda hiyo ngoma na wanaisubiria kwa hamu, lakini kuna baadhi ya watu pia wamekuwa disappointed na wanadai kwamba ngoma sio kali na vitu vingine kama hivyo. Naomba nisome maoni ya waja nione wanaisubiria kwa hamu kiasi gani ngoma hiyo ya Harmonize inayokwenda kwa jina la Single inayopatikana kwenye albamu yake ya High School ambayo hatujui itatoka lini. Tulijuzwa kwamba itatoka mwaka jana mwezi wa 12 au mwezi wa 10, lakini haikutoka. Mwaka huu pia up to now still bado haijatoka. So still tunaendelea kusubiria tuone Harmonize ataiachia lini hiyo album. Lakini pia tutategemea album mpya kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz after A Boy from Tandale, ABT. Basi ametujuza kwamba mwaka huu anakwenda kuachia album yake nyingine tena. So tutasubiria kwa hamu tuone kitu gani hasa kitakuwemo ndani ya hiyo album. Naomba nisome maoni ya waja nione wao wanaisubiria kwa hamu kiasi gani ngoma hiyo mpya kutoka kwake Harmonize. Naomba nianze na huyu anaitwa Mo Platnumz akasema kwamba huyu naye ona huyu alitukana. Hapana kwa kweli. Anaitwa Lost Boy J11 anasema kwamba mistari ya kitoto sana. Anaitwa John Dangote anasema kwamba huyu aende akalime korosho, mziki umemshinda. Anaitwa Swala on Point anasema kwamba hapo kwenye handsome atuache kwanza jamani. So anamaanisha Harmonize sio handsome. Swallow on Point. Anaitwa Lucky TZ anasema kwamba sasa huu ndio wimbo sasa. Anaitwa Official John anasema kwamba high school itabidi mtaalam anijuze Konde kamaanisha nini. Anaitwa Nadhani Kabwel anasema kwamba bado sana unafanya alitukana huyo. Anaitwa Malume the Don anasema kwamba apunguze moshi sasa, he will be choked. Akiweka emoji za kucheka. Anaitwa nani huyu anasema kwamba nahisi albamu nzima imejaa vijembe kama jahazi Modern Taarab. Anaitwa Vae anasema kwamba si amewaambia baba yake atoe nyimbo nzuri, huyu rege tena na Kiingereza cha Kimakonde tena. Anaitwa KJ Muka anasema kwamba mambo ya Instagram tena, kama ongelei wa Mbeya nitajinyonga kwa wimbo huu. Anaitwa Official Devin TZ anasema kwamba haha, eti handsome huyu ngoi alimtukana. I don't know kwa nini kuna baadhi ya watu wanamchukia kweli kweli Harmonize. Anaitwa Queen nani huyu anasema kwamba hajui kuimba Kiingereza. Anaitwa Ochea nani anasema kwamba akili yako imejaa moshi tu du I say. Anaitwa Hancho nani anasema kwamba anaimba nini lakini huyu. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Ticha Konde nakubali. Anaitwa KF nani anasema kwamba yani serious amejiita handsome du, akiweka emoji za kucheka. So naona watu wengi hapa hawakubaliani na Harmonize kujiita handsome. What's going on? Jamani, kwamba Harmonize sio handsome au mnamaanisha kitu gani? Anaitwa Emmanuel Kogan anasema kwamba hizi do I say sio poa, amenitukana kabisa. Naona watu wengi, kuna baadhi ya watu hawamuelewi kabisa Harmonize. I don't know why. Anaitwa Cox TZ anasema kwamba Harmonize Konde vuta, ili mradi inakupa mistari tunayotaka. Du. Anaitwa Paris 9 anasema kwamba muone su jamaa, naona watu wengi hapa ni kama wana hasira na Harmonize, wamekuja hapa na kumshambulia kweli kweli. Hii ni post ambayo nimepost kupitia ukurasa wangu wa Instagram siku ya jana. Nilikuwa nahitaji kuona maoni ya waja yakoje yakoje. Kwa upande wako unaionaje ngoma ambayo inakuja kutoka kwa Harmonize aliyoivujisha na hiki ambacho Harmonize amekifanya baada ya Diamond Platnumz kusema wasanii watoe ngoma nzuri? Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.